Mzozo wetu mimi na Yusuf bin Diwani aache kurukaruka. Ni nani salaf aliyesema? Ni salaf gani aliyesema Allahu mawjudun bila makan? Sasa mabwana hawa zilipowashinda sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaja na uzushi, mahala pa kuweka sunna wakazua. Kwa mfano, nitatoa mfano wa uzushi ambao umeenea dunia nzima, uzushi wa alihtifalu bimaulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna dalili hata moja, ayuha muslim, iliyokuja kuruhusu kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale tunayoita maulidi. Hakuna hata moja. Na nafsi wanazozitumia wao, hakuna swahaba hata mmoja aliyeelewa kama wao. Kwanza kabisa inatakiwa Waislamu muelewe kwamba sisi tunawalingania watu kukifuata kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya ufahamu wa wema waliotangulia, kwa sababu maswahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam ndio a'lamu nnasi bilkitabi wa sunna, ndio wanaojua zaidi Qur'ani na sunna. Wao ndio walimu wetu wa kwanza waliotufunza. Nyinyi masaili yakiwatatiza nyinyi Waislamu wa kawaida, nyinyi mwakimbilia kwa mashehe kuwauliza. Kwa nini msijipe fatwa nyinyi wenyewe? Kuonesha kwamba kumbe watu wanaotatua matatizo ni wale waliosoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa hawa wasomi hawa dini yao hawajaiegemeza kwa maswahaba ambao ndio wasomi wa kwanza katika huu ulimwengu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliipokea dini ya Allah haddan tariya, sheria ikiwa ni mbichi haijachanganyikana chochote, wakaifunza dini hii, wakaja wakawa na fadhila na ubora kwa sababu ya kusuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuchukua mafunzo yake. Waliokuja baada yao wakawa na ubora, lakini haufikiwa wale kwa sababu ya ilmu na maarifa walioipata wale kutoka kwa Mtume moja kwa moja sallallahu alaihi wasallam. Lakini wao hawazingatii kwamba ni attabi'un, wala hawazingatiwi juu ya ubora isipokuwa ni baada ya kuchukua ilmu kutoka kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo elimu hii ni mapokeo na sio jambo la kubumba tu na kutunga ukaamua tu, mimi nimeamka usiku nimeota kuna kadha wa kadha. Hili unajua hatuwezi kuifanyia kazi sasa hivi kwa sababu waqi uhalisia ulivyo, utafataje Uislamu wa maswahaba bana? Sasa wewe Uislamu gani utakuwa unaofuata usioambatana Qur'an na Sunna ambao hawaujui hawa salaf? Haiwezekani. Kwa hiyo Uislamu sahihi ni ule ambao umejengeka juu ya misingi ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya ufahamu wa wema waliotangulia. Ama mtu kuja kutusomea aya mfano akasema qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, sema kuambia Muhammad, kwa sababu ya fadla za Allah na rehema zake, kwa hilo basi furahieni nyinyi, pateni furaha. Wakasema eti kufurahia hapa rehma ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuambie sawa, ndivyo sawa, ni rehma ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, ndivyo tulivyoambiwa tufurahike hivyo? Hakuna mipaka? Je, sheria ya Uislamu imetuwekea, je, si ibada hiyo? Na ibada asili yake ni kusangaa, yani kusimama na kujizuia mpaka je dalili ya kuruhusu. Kwa mfano, sisi twaswali raka nne katika swalatu dhuhuri. Wewe huruhusiwi kusema kwamba mimi unajua napenda swala sana alafu na madhambi mengi, ili nifikiwe madhambi na swali raka tano. Huruhusiwi. Na ukifanya hivyo utaambiwa umefanya bid'a au mfano wa hivyo. Wewe huruhusiwi kuzidisha katika ibada. Vile ulivyofundishwa ndivyo inavyotakiwa ubakie. Kadhalika wakituletea aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, tuwauliza ni sahaba gani aliyeelewa ufahamu kama wenu kwamba kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuchukua chakula, wakakusanyika watu, wakaimba, wakacheza, wakasoma Qur'ani, wakasoma ahadithi, wakakumbushana sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasoma kisa cha Mi'raji na vinginevyo. Ni nani aliyewaruhusu? Nani aliyefanya hivyo katika maswahaba? Nyinyi mna ilmu zaidi kuliko maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutajieni sahaba ijapo mmoja, na hii ni atahaddakum, ninakupeni challenge, leteni sahaba hata mmoja aliyesherehekea kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leteni tabi hata mmoja aliyesherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leteni tabi'u tabi'in hata mmoja aliyesherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna, na hamwezi kupata. Mkipata ndio mnikate kidole cha kulia. Mtu akija akataja hapa akasema tabi'i fulani aliimba maulidi huyo, akafanya maulidi, tuletee. Au sahaba fulani huyo alicheza maulidi siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, leteni kwa usahihi hadithi hizo kwa sahihi na si hadithi za kutunga, afu tuone.
Hamwezi kupata. Lau kama dini ingekuwa inaenda kwa rai na tafsiri zetu tunavyotaka sisi, basi dini ingeharibika. Siku moja nilimsikia shekhe mmoja Mwanza huko, hadana Allah wa iyyah, akitaja hadithi hii kwa kuwachapa radi, anawaita mawahabi yeye, kwamba Allah anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amekujieni mtume atokane na nyinyi wenyewe. Hapa kwenye min anfusikum hapa pana maulidi, lakini mawahabi hawajui kwa sababu hawana elimu za ala. Aise nyinyi jamaa, nyinyi mna matatizo gani nyinyi? Hivi kweli ashindwe kujua sahaba kwamba kwenye min anfusikum kuna mazazi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, uje ujue wewe shekhe wa Mwanza wewe? Haiwezekani jambo hilo. Kuweni na wara na kujichunga katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mnapoteza awamu nas, mtakuja kubeba mizigo yao siku ya kiyama watakapokuwa na wadanda kwamba nyinyi mashekhe ndio mliotupoteza. Ittaqullah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa tuache huru kwamba mtu anaweza akatafsiri anavyotaka katika ayati, basi na makhawariji pia na wao watakuwa na uhuru wa kutafsiri aya zao, wala tusiwaguse wale wanaojilipua na kuwaua watu bila hatia, kwa sababu wao wakilipua makanisa haya kwenye makasino si manini, wale wajilipua wakarusha mabomu, wanatumia aya kama nyinyi mnavyotumia aya hizi, lakini wakapeleka kwenye ufahamu wao mbovu ambao haukutanguliwa na salafu. Wanasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah, wapigeni hawa makufar mpaka isiwepo shirki na iwe dini yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika waqatilul mushrikina kafa, wapigeni washirikina wote, kama yuqatilunakum kafa, kama wanavyokupigeni vita wote. Kwa hiyo hakuna kubagua hapa, sisi tukienda huko ni jihadi fi sabilillahi, au wakawakufurisha Waislamu wote na kuwakufurisha watawala wa Kiislamu wakisema waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, na yeyote asiyehukumu na yale aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala faulaika humul kafirun, hao ni makafiri. Kwa hiyo nyinyi nyote mjitama wote ni makafiri kwa sababu mmeridhia utawala wa kikafiri na mtawala ni kafiri. Je, tuwakubalie kwa sababu wamesoma aya au wameleta hadithi? Aljawabu la. Sisi tunawarejesha kwenye ufahamu wa salafu salih. Je, ndivyo walivyoelewa hivyo? Hivyo mnavyotafsiri aya ndivyo walivyoelewa salafu salih am la? Je, jihadi iko hivyo mnavyoelewa? Mbona nyinyi wenyewe kile Yusufu Diwani mwawapinga hawa? Kumbe na wenyewe wana ayati wanazitoa na dalili. Sasa Uislamu hauendi hivyo. Uislamu sisi hizi tafsiri aya tujue maana zake, lazima turejee. Je, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, namna gani tumswalie mtume sallallahu alaihi wasallam? Hii ni amri imekuja kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, sallu alayhi wasallimu taslima, mswalieni mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake na mumsalimie kumsalimia. Tukaulizwa, je, tumswalieje mtume sallallahu alaihi wasallam? Hadithi katika Sahih Bukhari, sahaba mmoja alimuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, alimna kaifa nusallim alayk, ewe mjumbe wa Allah, tushajua sisi namna gani tukusalimie, fa kaifa nusalli alayk, namna gani tukuswalie ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, mpaka mwisho, na alfadhi nyingine zilizokuja katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio namna pekee ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ili uambie kwamba wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, inatakiwa umswalie mara kwa mara. Akitajwa mbele yako mswalie, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ameangamia, amegusa mchanga pua ya mtu ambaye nimetajwa mbele yake, falam yusalla alayhi, akawa hakuniswalia mimi, amekula hasara mtu huyu. Na mtu ambaye amewadiriki wazazi wake wakiwa hai kisha akawa hakuingia katika janna, na'udhu billahi minal hirman, pia mtu huyu amekula hasara. Na mtu ambaye imemdiriki Ramadhan kisha akawa hakusamehewa madhambi yake. Lakini mahali shahid, mtu ambaye nimetajwa mbele yake akawa hakuniswalia. Kwa hiyo akitajwa mtume inatakiwa useme sallallahu alaihi wasallam, au Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, wa hakadha. Takiwa mswalie mtume sallallahu alaihi wasallam, na hayo ndio mahaba ya kweli. Kadhalika kuna adhkari sabah wal masaa, adhkaru sabah wal masaa, miongoni mwazo kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam mara 10 zimekuja hizo hakadha. Kadhalika kutaja mahasini zake katika durusi mbalimbali, kusoma mafunzo yake sallallahu alaihi wasallam, ahadithi mbalimbali zilizopokelewa kutoka kwake. Hayo ndio mapenzi ya kweli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu funga ya Jumatatu akasema hii ndio siku ambayo nimezaliwa ndani yake. Sasa angalia, yeye anaeleza hivyo, wewe waje washerehekea kwa siku maalum.
Kwa hiyo mmetoa wapi kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ukiwauliza watakwambia lakini kwani kuna ubaya gani? Sitwamfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani kuna ubaya gani? Sitomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sitoambia kwani kuna uzuri gani? Ni nani aliyewafundisha kwamba kuna siku maalumu hiyo ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ibada hii hukumu yake imetajwa wapi katika Qur'ani au Sunna au amali ya salafu salih? Angalia bid'a zilivyokuwa mbaya na uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukizungumzia uzushi namna ulivyokuwa mbaya, kuna watu tukizungumza haya wanakasirika, kazi yao kuwataki watu tu kadha na kadha, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkali mno kwa wazushi na kuzungumza jambo la uzushi kwa ubaya. Bali yeye Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sheria hii inatakiwa ibakishwe vile ilivyo, huruhusiwi kuongeza wewe Muhammad. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye maneno yake ni sheria kutoka kwa Allah Jalla wa Ala aambiwa haruhusiwi kuzungumza maneno kwa matamanio nafsi yake akaifanya ni sheria, na lau kama angefanya hivyo Allah angemwangamiza mtu huyu sallallahu alaihi wasallam. Katika suratu Al-Haqa Allah anasema walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, lau kama angetusemea baadhi ya kauli, akataja kauli yoyote ya kutusemea sisi kwamba na hili katika sheria, la akhadhna minhu bil yamin, tungemwadhibu kwa kuume kwetu, thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungemkata mshipa wake wa fahamu, mshipa wake wa shingo huu, ule mshipa pumzi tungeukata sisi. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, hakuna yeyote miongoni mwenu angeweza kutuzuia, isingewezekana. Hakuna katika maswahaba angeweza kumzuia Allah subhanahu wa ta'ala angetaka jambo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akamtaka abaki katika sheria aliyomteremshia kutoka kwake Allah jalla wa ala. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza maneno kwake ni wahi, ambayo ndiyo sheria ya Uislamu, ni wahi. Wama yantiqu anil hawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam hazungumzi kwa matamanio nafsi yake. In huwa illa wahyu yuha, hayakuwa maneno yake isipokuwa ni wahi anaoteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni wahi anaopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yawaje wewe waja kuongeza katika hii dini na sheria ambayo ishakamilika? Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun. Na ayati mbalimbali zinazoeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam abaki katika sheria aliyopewa, haruhusiwi kuongeza. Kwa hiyo alikuwa naye anafuata maagizo ya Allah jalla wa ala na maswahaba wanafuata maagizo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Malik rahimahullah ta'ala, imamu dari al-Hijra, maarufu Imam Malik, imamu wa pili katika maimamu wale wa Kiislamu baada ya Abu Hanifa. Nani asiyemjua? Anasema hivi, imenukuliwa kutoka kwake. Anasema man ibtadaa fil islami bid'atan, yeyote atakayezua katika Uislamu uzushi wowote. Na hii inaonyesha kwamba kumbe uzushi unatoka katika Uislamu. Ikitajwa uzushi katika sheria ya Kiislamu inakusudiwa wale wanaozua katika sheria ya Uislamu. Yaraha hasanatan, anauona uzushi huo ni mzuri. Faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana ar-risala, huyo atakuwa amedai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika kufikisha ujumbe. Lianna Allah yaqul, kwa sababu Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekamilisha dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza kwenu nyinyi juu yenu neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia Uislamu kuwa ndiyo dini ya haki kwenu nyinyi. Fama lam yakun yawma idhin dinan, jambo lolote ambalo halikuwa ni dini wakati huo, fala yakunu al-yawma dina, haliwezi kuwa ni dini leo. Haya ni maneno ya Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, yamepokelewa kwa sanadi iliyo sahihi kutoka kwake. Kwa hiyo yeye anakemea uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba watu hawaruhusiwi kuzua katika dini ya Allah jalla wa ala, na wala hawataki kufanya istihsan kwamba kwani kuna ubaya gani, si jambo zuri tu, kwa sababu lau kana khairan la sabaquna ilayhi salaf, lau kama lingekuwa jambo la kheri wangetutangulia juu yake salaf. Sasa angalia uzushi ulivyokuwa mbaya. Wewe unasema kwani kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani katika hili? Sasa angalia mfano jambo la adhana walitolewa wanachuoni sana, jambo la adhana na iqama siku ya Eid. Sisi tunajua kwamba hakuna adhana wala iqama siku ya Eid. Waonaje mimi naamua leo kuanzia Eid ijayo na adhini na kukimu, nani atanisema? Uje uniambie wewe haitathibiti hiyo. Nitakwambia kwani kuna ubaya gani? Kwani sinawaita watu waje kuswali? Kwani kuna shida gani?
Utaniambia nini wakati wewe hapo hapo washerehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huna dalili, na mimi nimefanya hili sina dalili? Basi nitakwambia nipe dalili ya kunikataza kwamba adhana na iqama siku ya Eid ni bid'a au ni haram. Utatoa dalili wewe? Niletee wewe kipande cha aya cha kukataza au hadithi. Lakini tunakatazika hilo kwa sababu hakuna juu yake mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na asli ya ibada ni kusangana, kusimama, tunasubiria mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu adhana ni jambo la kheri na iqama ni jambo la kheri. Kadhalika kama unavyodai kwamba kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusherehekea mazazi yake ni jambo la kheri, lakini je, sheria imekuruhusu kufanya hivyo, kusherehekea mazazi? Tunaona sheria haijakuruhusu. Hakuna aya wala hadithi wala kauli ya salaf inayosema hivyo. Kama hivyo ndio kwenye adhana. Kwa hiyo hadithi yetu ni ile ile, kullu bid'atin dalala, kila uzushi ni upotevu, kullu dalalatin fi nnar. Kadhalika man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Sasa wewe ndio uadhini siku ya Eid, alafu uanze kuwatajia watu hadithi almuadhinuna atwalu nnasi anaqan yawm alqiyama, waadhini watakuwa na shingo ndefu siku ya kiyama. Si hadithi iko wazi? Kwa mimi nimeona hadithi hizi ubora wake ni adhini, kwani kuna ubaya gani? Tukwambia yeye ubaya upo kwa sababu hakuna juu yake mafunzo ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na kama hivyo jambo lolote ambalo hakuna juu yake sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam haliwezi kuwa zuri. Hilo nitakiwa mlifahamu, enyi mnaozua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tubaki katika mafunzo sahihi aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa tukizungumza haya kuna watu hawaelewi, lakini alhamdulillah mmoja mmoja anaelewa kwamba hii ndiyo haki inayozungumzwa, na atakayebakia huko shauri yake. Liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyinah. Wewe angalia mfano kisa cha Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipoenda msikitini, ametaja Imam Ad-Darimi rahimahullahu ta'ala katika sunani yake. Siku moja Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu alipita kwenye msikiti akakuta watu wanamdhukuru Allah, wamepanga mawe pale. Mmoja anasema halilu mia la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah, sabbihu mia subhanallah, kabiru mia Allahu akbar, hakadha. Akalishangaa jambo, akaona mbona sio huyu Abu Musa al-Ash'ari ni sahaba, hawa wanafanya hivyo sio maswahaba. Akaenda kwa Abdullah bin Mas'ud kwa sababu yeye ndiye alikuwa mjuzi wao zaidi kuliko wao, alikuwa shekhe wao. Akamueleza hali ilivyo. Abdullah bin Mas'ud akapisha kisa, kisa ni kirefu. Akaenda akasema twende. Kaenda mpaka msikitini, akasimama katikati ya halaka yao, akasema waihakum ya ummata Muhammad, maangamivu ni yenu enyi umma Muhammad, ma asraa halakatakum, ni haraka iliyoje ya kuangamia kwenu nyinyi, mmeangamia mapema sana. Hawa ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mutawafirun, bado wako wengi, nguo zake hizi bado hazijachakaa, vyombo vyake havijapasuka, athari zake bado zipo. Wale watu wakamwambia ya Aba Abdurrahman, ma aradna illa alkhair, ewe Abu Abdurrahman, hatukukusudia isipokuwa kheri. Akawajibuje? Akamwambia basi endeleeni, sababu mmekusudia kheri, haina neno, nia zenu, kwa sababu alghayatu tubarriru alwasila, malengo huwa yanasafisha njia, hakuna kitu hicho. Akawaambia hivi, wa kam min muridin lilkhairi la yusibahu, ni wangapi wanaokusudia kheri lakini hawatoipata kheri hiyo. Kisha akawaambia tokeni msikitini, acheni uzushi. Ukiangalia kwa dhahiri kumsabih Allah na kumkabiri na kumtukuza ni mambo ambayo ni matlub, lakini je, mtindo waliokuwa wakiufanya wafaa? Ni katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wakatolewa msikitini na Abdullah ibn Mas'ud, wa huwa sahabiyun jalil alimun, ni sahaba mtukufu, kadhalika ni alimu, mjuzi wao masahaba wale waliobakia katika kipindi hicho, na amehifadhi Qur'an na anazijua ayat. Alikuwa ni mtu anayejua Qur'ani sana Abdullah ibn Mas'ud, lakini akamwambia hilo haliwezi kusafisha njia yenu, hiki mnachokifanya ni uzushi. Akatoa msikitini. Kwa hiyo watu wale watakwambia hata kusema suratul Fatiha basi ni dhambi. Basi mmezidi nyinyi Wahabi. Mbona ukiswali kwenye sehemu ya suratul Fatiha usemi subhana rabbiyal azim? Waonaje wewe ukisimama sehemu ya suratul Fatiha ukaanza subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, au kirukuu alhamdulillahi rabbil alamin? Kwani suratul Fatiha si ummul kitab? Si ndio ummul kitab huyu? Ukasema hivyo. Hakuna mambo hayo. Mafunzo ya dini ya Uislamu yana utaratibu wake na sheria yake, huruhusiwi kuzua. Ndio maana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fuateni wala msizue, mshatoshelezwa nyinyi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ashafunza sheria na imeshaisha.
Hakuna tena zaidi ya kufuata sisi, haturuhusiwi kuleta sheria mpya. Kwa hiyo tunaona mpaka hapo uzushi wa maulidi na mfano wake hawana dalili ndani yake watu hawa. Zilipowashinda sunna wakashika bid'a, na wakawatuhumu wale walishikamana na sunna kwamba ni watu waovu wasiopenda dini wa hakadha. Tukimaliza upande huu tunarudi kwa Bwana Yusuf bin Diwan, kwa sababu haya mazungumzo yote yamesababishwa na yeye. Kisha Bwana Yusuf bin Diwan akaanza kumshambulia al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala kwa sababu ya maneno yake makali dhidi ya watu kama yeye, wazushi mfano wake. Alipokuwa akizungumza al-Imam rahimahullahu ta'ala kuhusu kuepukana na watu wazushi. Hem, tumsikilize kwanza Bwana Yusuf bin Diwan.
Sikiliza, nenda ukurasa wa 375. Anasema qauluhu wa idha raaita ar-rajula, pindi ambapo utapomuona mtu radia tariqi, lakini mtu wenyewe ambao ulomuona njia yake ni chafu mbaya, wal madhhabi, na madhhabi yake ni mabaya. Tena fasiqan, mtu huyo akiwa ni mtu fasiki, anafanya ufuska wa kila namna. Fajiran, mtu huyo anafanya ufejuri wa kila namna. Sahiba maasin, na mtu huyo anafanya maasi ya kila namna. Dhaliman, na mtu huyo ni dhalim, anadhulumu kila namna ya dhulma, yeye anaifanya. Wa huwa min ahli sunnati, lakini pamoja na matendo yote haya machafu anayoyafanya, yeye ni mtu wa sunna. Fashabuhu, shikamana naye huyo mtu safi. Ndio anafundishwa haya katika usalafi uchwara aka uwahabi, ya kwamba ukimwona mtu radia tariqi, njia yake ni chafu, yani ni mtu mchafu mchafu, anafanya mambo machafu machafu, mambo mabaya mabaya, wal madhhabi, na njia yake sio nzuri kabisa. Ukisikia mtu njia yake sio nzuri, anakuwa kwenye dini huyo?
Hapana.
Maana yake ya dini atafanya, ya sio ya dini atafanya. Ukimwona yuko hivyo. Lakini fasikan, akawa ni mtu fasiki. Fasiki maana yake ni yule mtu ambaye katika kila maasi huwezi kumkosa.
Yumo.
Lakini fajiran, na ni muovu, anafanya ufejuri wa kila namna. Haogopi kuua, haogopi kutapeli, haogopi kudhuru. Yani huyo ndo fajir, mtu fejuri kwa kila namna. Sahiba maasin, lakini anafanya maasi ya kila namna. Dhaliman, na ni dhulumati kweli kweli. Anadhulumu watu kisawasawa, anadhulumu vyeo vya watu, anadhulumu heshima za watu, anadhulumu mali za watu, anadhulumu wake za watu, anadhulumu, anadhulumu, anadhulumu. Barbahari huyo anasema maneno haya, wa huwa min ahli sunnati, lakini pamoja na kufanya hayo yeye ni katika ahlu sunna, anakusudia katika masalafi uchwara. Yani huyu anayefanya matendo haya lakini ni katika masalafi uchwara. Fashabuhu, huyo ndo mpango mzima, mshike huyo, shikamana naye.
shikamana naye,
Huyo Barbahari anasema maneno haya. Sasa jiulize swali, ewe ndugu yangu ambaye unatufuatilia hivi sasa, hili ndo tabu lao. Hivi kweli mtu anawezekana akawa ni mtu wa sunna alafu akawa kila aina ya maasi anafanya? Kumbe ndivyo wanaofundishana kwamba yale aina ya maasi wanayofanya ndiyo sunna zenyewe. Si hatari jamani?
Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Haya maneno ya al-Imam Barbahari rahimahullahu ta'ala kwa mtu munsif, mtu mwenye uadilifu, anayependa dini yake, anayejua aqida ya Sunnati wal Jamaa, hawezi kuyatia kasoro. Ni maneno sahihi na yako mahala pake. Na al-Imam rahimahullahu ta'ala ameyaweka chini ya mlango aliyouita at-tahdhiru min sabbi sahaba, kutahadhari na kuwatukana maswahaba. Akazungumza maneno wa'lam anna man tanawala ahada min ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu anhum fa'lam annahu inma arada Muhammadan sallallahu alayhi wasallam wa qad adhahu fi qabri. Jua kwamba yeyote atakayeingilia, atakayemshambulia yeyote katika maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, radhi za Allah ziwe juu yao, hakika hapana vingine. Jua kwamba mambo yalivyo, hapana vingine, huyo amemkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na amemuudhi katika kaburi lake. Wa idha dhahara laka min al-insani shay'un min al-bid'a, na likidhihiri jambo lolote Kutoka kwa mtu yeyote katika uzushi, fahdharhu, mtahadhari mtu huyo. Fa inna alladhi akhfa anka akthara mimma adhhar, kwa sababu yale aliyoyaficha kwako wewe ni mengi kuliko yale aliyodhihirisha. Ndio akaendelea na maneno yake aliyoanzia Bwana Yusuf bin Diwan, wa idha ra'aita ar-rajula radi'a at-tariqi wal madhhab fasiqan fajira sahiba ma'ashin zalima wa huwa min ahli sunnah fashabhu wajlis ma'ahu. Shakaendelea kwa mujibu wa alivyoeleza Yusuf bin Diwan pamoja na tafsiri zake nyingine za kutungatunga wa hakadha. Alhasil kwamba kwa sababu audio yetu isharefuka tuishie hapa, lakini yeye al-Imam rahimahullah ta'ala alikusudia kuwatahadharisha watu wa bid'a kwamba kukaa nao haitakikani kwa sababu watakudhuru wewe. Afadhali ukae na mtu mwenye itikadi ya Ahlusunnati wal Jamaa hata kama ana maasi, lakini si kwamba al-Imam alikuwa anaruhusu watu kukaa na watu fujar, fusaq, watu waovu, walevi, wanywa pombe. La, anataka kufadhilisha baina ya hawa na hawa kwamba afadhali hawa kuliko hawa, kama inavyosemwa kwamba afadhali kuzini na kuiba kuliko kufanya shirku billah. Si kwamba umeruhusiwa wewe kuiba na kuzini, la, bali unaambiwa dhambi ya shirki ni mbaya zaidi kuliko dhambi ya kuzini na kuiba. Sasa huyu bwana kwa sababu haelewi maneno, anajitia haelewi, sio kwamba haelewi, anamtuhumu al-Imam al-Barbahari kwamba ndivyo wanavyofundishana hawa. Maneno yako wazi kabisa. Imam al-Barbahari anakusudia kwamba mtu wa bid'a ni hatari zaidi kuliko mtu wa maasiya, na ndio maana bwana Yusuf bin Diwan kwanza ile aliyoshika ni sharh, anasoma maneno yote anamnasibisha Imam al-Barbahari, hali ya kuwa mengine anasoma ni sharh yake, lakini sharh pia iko sahihi. Wanachokieleza wanachuoni katika kusherehesha kiko sahihi. Kwa mfano katika maneno aliyotaja kwamba sikiliza, huyu Barbahari anasema albid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah, bid'a inapendeza zaidi kwa Ibilisi kuliko maasiya, lianna al-ma'siyata yutabu minha, kwa sababu maasiya yanatubiwa ndani yake, yana tauba ndani yake, wal bid'ata la yutabu minha, na bid'a haitubiwi ndani yake, kwa maana mtu wa bid'a hawezi kutubia. Maneno sahihi na haja yatunga yeye. Maneno haya ameyataja al-Imamu Sufyanu Thauri rahimahullahu ta'ala, yamenukuliwa kutoka kwake. Sasa wewe uende ukamtukane huyo Sufyanu Thauri kwamba wahabi hilo ni Sufyanu Thauri, hilo ji wahabi kubwa hilo limesema maneno haya. Kwa hiyo maneno haya yamepokelewa kutoka kwa Sufyanu Thauri rahimahullahu ta'ala kuhusu bid'a. Anasema kwa sababu gani? Kwa sababu mtu wa bid'a anaitakidi kwamba anachokifanya ni dini, na mtu wa maasiya anaitakidi kwamba anachokifanya ni madhambi. Kwa hiyo watu hawa hawawezi kufanana. Mfano, mtu anaposherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukimwambia anaona wewe humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali anaona anafanya ujira mkubwa anaoupata hapo, hali yakuwa ni uzushi. Lakini mtu wa maasi, mfano mtu ameenda kuzini, ukimwambia anakwambia ah, shehe niombee dua bana, mtihani wallahi amenipa mtihani, astaghfirullah wa atubu ilayhi, utasikia na azungumza maneno kama haya. Lakini mtu wa bid'a atatubia vipi wakati anaitakidi kwamba anachokifanya ni dini? Haiwezekani. Ndio maana al-Imamu akasema mtu wa bid'a ana hatari zaidi kuliko mtu wa maasi, kwa sababu mtu wa maasi anaitakidi anachokifanya ni maasi na dhambi, anaweza akatubia, hata kama hatatubia, lakini nafasi ya kutubia iko kwake, kwa sababu yeye anaitakidi kwenye moyo wake kwamba anachokifanya si sawa. Lakini mtu ambaye ni mzushi anaitakidi kwamba anachokifanya ni dini, na ndio maana akawa hatari zaidi. Hatari ya mzushi ya pili ni kwamba anapokuwa anazua katika dini ya Allah, ashadai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna vitu hakuvikamilisha, inatakiwa yeye avikamilishe. Unamzulia Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam mambo ambayo hawakuyafundisha, umeongeza katika sheria ya Allah jalla wa ala, na hiyo ni hatari. Kwa hiyo uzushi una hatari kubwa kuliko hata maasiya. Kwa hiyo wala ili halitatizi mbele za Ahlusunnati wal Jamaa na watu wanaosoma aqida ya Ahlusunnati wal Jamaa. Lakini pia maneno kama haya Imam al-Barbahari yesi wa kwanza kuyasema, imenukuliwa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, sahaba huyu, na yeye mkatae sasa. Anasema kwa sanadi yake iliyokuja ikiwa sahihi, la tujalis ahla al-ahwa, usikae na watu wa matamanio, yani watu wazushi. Fa inna mujalasatahum mumridatun lilqalbi, hakika kukaa nao kuna tia maradhi nyoyo, nyoyo zinapata maradhi kwa sababu ya kukaa na watu wa bid'a. Ametaja al-Imam al-Ajurri katika kitabu chake Sharia safha ya 62. Kadhalika Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala anasema La tujalisu ahla al-ahwa, msikae na watu wa matamanio, wala tujadiluhum, wala msijadiliane nao, wala tasma'u minhum, wala msisikilize kutoka kwao, wakizungumza msiwasikilize. Huyu ni Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala. Sasa ndio tuambie na hawa pia mawahabi, masalafi uchwara hawa. Al-Imam Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, tumetaja mwanzo maneno yake kutoka kwa Imam Muslim, lam yakunu yasaluna 'anil isnad, walikuwa hawaulizi kuhusu sanad. Falamma waqa'atil fitna, wakati ilipoingia fitna, kwa watu wa bid'a wamezuka, qalu sammu lana rijalakum, wakaanza kusema tutajieni wapokezi wenu. Fayundharu ila ahli sunna, kuna tazama kwa ahli sunna, fayukhadhu hadithuhum, inachukuliwa hadithi zao. Wayundharu ila ahli albid'i, na wanatazama, kuna tazama kwa ahli albid'i, fala yukhadhu hadithuhum, hazichukuliwi hadithi zao. Wote hawa wanatueleza kwamba ahlul bid'i wal ahwa hawatakiwi kuwakurubisha wao katika jambo la dini ya Allah jalla wa ala, na hasa wanapozungumzia masala ya dini na wakawa wanalingania juu ya bid'a zao, kama alivyokuwa Yusuf bin Diwani. Haifai kumsikiliza mtu huyu. Hiyo ni amri kutoka katika sheria ya Uislamu, wanawazuoni wa Kiislamu wasema hivyo. Kwa hiyo sio Imamu al-Barbahari tu, wanawazuoni kuanzia Abdullah ibn Abbas sahaba huyu, Hasan al-Basri, Ibn Sirin, tabiuna hao wote wanasema hivyo. Sufyan ath-Thauri rahimahullahu ta'ala anasema idha marra bika rajulun min ahli al-ahwa, asema udhnaik, atakapopita mtu katika ahlul ahwa, katika watu wazushi, ziba masikio yako mawili.
Faaghliq
Fa innaka in adhinta lahu, kwa sababu wewe ukimuidhinishia kumsikiliza, alqa fi qalbika ma yufsiduhu, atatupa katika moyo wako kile cha kufisidi moyo wako. Maneno haya Sufyan Thauri ameyataja al-Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala katika Sharia. Hawa wanachuoni wote na kutajia wanachuoni wa salaf wakielezea ubaya wa bid'a, baada ya kuwa ushaijua huko nyuma kisha kuelezea ubaya wa bid'a. Al-Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala anasema man jalasa ila sahibi bid'atin fahdharhu, yeyote atakayekaa kwa watu wazushi, hata kama yeye hajazua, lakini akakaa nao ikawa yeye darasa zake ni huko, anakuchukua elimu kwa wazushi, mtahadhari huyo. Fa innahu la yu'manu an yulqiya fi qalbika, fa innahu, hakama mambo yalivyo, la yu'manu, haiaminiwi, hauwezi kujipa amani, haiaminiwi an yulqiya fi qalbika min bid'atihi shay'an fatahlika, kutupa katika moyo wako au kuingiza katika moyo wako kitu katika uzushi ukaangamia wewe. Ametaja Imam al-Lalakai katika Sharh Usul al-I'tiqad. Kadhalika al-Imam Malik, Imam Dar al-Hijra, Imam Malik ibn Anas asema la yu'khadhu al-ilmu an arba'a, haichukuliwi elimu kutoka kwa watu wanne. Safihin yu'linu safaha, mtu mpumbavu ambaye anatangaza upumbavu wake wazi. Wa sahibi bid'atin yad'u ilaiha, na mtu mzushi anayelingania juu ya uzushi wake kama Yusuf bin Diwani, hairuhusiwi kuchukua elimu kwake wala hairuhusiwi kumsikiliza. Kwa hiyo tukisema sisi hairuhusiwi kuwasikiliza ahlul bid'ah, msije mkadhani tunakurupuka, tuna miongozo kutoka wanazuoni wakubwa kama hawa. Kadhalika Imam Sufyan Thauri imepokelewa pia kutoka kwake, anasema man sami'a min mubtadi'in, atakayemsikiliza mzushi, lam yanfa'uhu Allahu bima sami'a, hatomnufaisha Allah kwa kile alichokisikiliza kutoka kwake. Alichokisikia kutoka kwa mzushi hakiwezi kumsaidia chochote, mpaka mwisho maneno yake. Ameyataja maneno hayo al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Talbisu Iblis. Sasa uje utuambie hawa wapokezi mawahabi pia. Kadhalika yale maneno yake ambayo nimetaja mwanzo, albid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah, kwamba uzushi unapendeza zaidi kwa ibilisi kuliko maasiya, kwa sababu al-ma'siyatu yutabu minha, maasiya yanatubiwa ndani yake, walbid'atu la yutabu minha. Asema maneno haya ameyataja al-Imam Ibn al-Jawzi katika Talbisu Iblis, na kadhalika al-Ibanatu al-Kubra ya Imam Ibn Battah ameyataja maneno haya, kadhalika Sharh as-Sunna lil-Baghawi, Imam al-Baghawi katika Sharh as-Sunna ameyataja maneno hayo, na al-I'tisam lishatibi, Imam Shatibi ametaja katika kitabu chake al-I'tisam. Al-Imam Ibn Waddah katika kitabu chake Al-Bid'u wan-Nahyu anha ameyataja maneno haya. Sasa mtu anaweza akajiuliza, kwani bid'a nini? Bid'a ni kitu gani hiki? Wanasema wanachuoni, al-Imamu Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-I'tisam safha 22 anasema al-bid'atu ibaratun an tariqatin fi ad-din mukhtara'ah, Bid'a maana yake ni maelezo ya kuhusu njia katika dini iliyovumbuliwa, tudahi sharia, inayofanana na sheria, yuksadu bisuluki alaiha almubalaghatu fi ta'abbudi lillahi ta'ala, hukusudiwa katika kuifuata njia hiyo, kufuata njia hiyo, kufikia ukomo zaidi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe uzushi ni jambo ambalo linafanana na sheria. Ukitazama njia ya uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo limevumbuliwa, lakini ukiitazama linatatiza, liko kama sheria ya Uislamu hivi. Kwa mfano, kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitaganda na hili sababu ndio uzushi ulioenea duniani, ili Waswahili wote wayasikie maneno haya. Mfano, jambo la kusherehekea maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukilitazama kwa juu juu unasema kwani kuna ubaya gani? Sasa watu wamefurahi, kama ni jambo la kulishana chakula, sheria imehimiza. Kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sheria imehimiza. Kuwakaribisha wageni, sheria imehimiza. Kuwakirimu wageni. Sasa mbona yamekusanyika? Kwa hiyo mkusanyiko tu, ule mseto ndio unawachanganya. Huo mseto hautakiwi, umetoka wapi? Si ibada mnafanya nyinyi? Huo mtindo mlioweka huo mmeutoa wapi katika sheria? Sasa ndio maana mtu akitatizika kama hana elimu ya mambo haya anatatizika. Sasa itakuwaje bid'a wakati mbona kama Uislamu sasa? Mbona wanaswali, wanasoma Qur'ani, wanaimba, cheza, wanafanya nini? Yote haya yamekatazwa kisheria, hairuhusiwi kwa sababu hilo mtindo wanaofanya huo namna ya kumswalia Mtume sasa na kumsherekea haijathibiti katika sheria. Hiyo ndio maana ya bid'a. Lakini kuna baadhi ya watu utawasikia ukitaja hili jambo la bid'a kwamba hii ni bid'a, utasikia wanakuambia kwa hiyo basi hata kupanda gari bid'a, haya kupanda treni bid'a, kupanda meli bid'a, haya magorofa ya bid'a, si kadha na kadha. Wataja mambo ya kidunia. Sisi hapa tuzungumzie mambo ya biriani na pilau, twazungumzia jambo la dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo mengine fanya unavyotaka. Sheria imefunga katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ahdatha fi amrina hadha, yeyote atakayezua katika jambo letu hili la dini ya Uislamu, ma laysa minhu, jambo ambalo halimo, fahuwa raddun, hilo ni lenye kurejeshwa, mardudun la yuqbalu, lenye kurejeshwa kwa sahibu wake, halitokubaliwa. Lakini mambo ya kidunia tumepewa wasaa, fanyeni mnavyotaka, muda wa kuwa mmebaki katika halali na haramu, msivuke mipaka mkafanya ya haramu, bakini katika uhalali, lakini fanyeni kwa mujibu wa ujuzi wenu. Na ndio maana angalia kuhusu mambo ya kidunia. Siku moja, hadithi amepokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, hadithi amepokea Rafi ibn Khadij radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kadima al-Madina, alifika Madina akawakuta watu wanachavusha ile mitende, wanaichavusha ile mitende, wanasema kuioanisha. Kuna lugha wanaitumia wale wakulima, lakini ili mti uzae sana, kwa hiyo wanaichavusha ile mitende, wanaioanisha. Jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hakulipenda, akasema ma tasnaun, kitu gani mnakifanya hiki? Qalu, wakamwambia kunna nasna'uhu, tulikuwa tunalifanya hili lakini kwa ajili ya kupata manufaa, ina maana mitende itazaa sana. Qala la'allakum law lam taf'alu kana khairan, akaambia huenda nyinyi mngekuwa hamjafanya jambo hili ingekuwa ni kheri. Fatarakuhu, wakaacha. Baada ya hapo kilichotokea sasa, tende zikawa zimepungua, mitende imenyauka, tende zimepungua, hazikuzaa vile inavyotakiwa. Ala kulli hali, jambo likaharibika, jambo la dunia yao. Wakalitaja hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliwaambia nini yeye? Aliwaambia acheni, nimeshawakataza hili jambo. La, innama ana basharun, hakika mimi hapana vingine, mimi ni mwanadamu. Idha amartukum bi shay'in min ra'yin, nitakapoamrisheni jambo lolote kutokana na rai yangu, fa innama ana basharun, hakika mimi ni mwanadamu tu, kwa maana endeleeni. Katika riwaya aliyopokea Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia antum a'lamu bi amri dunyakum, nyinyi ni wajuzi zaidi wa jambo la dunia yenu. Kwa maana kwenye dunia fanyeni mnavyotaka, lakini huku kwenye sekta yangu niliyotumwa nayo, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, haikubaliwi jambo la dini kulizulia mtindo wala kulizulia muda maalumu, hali ya kuwa muda huo haujawekwa, wewe ukauweka na ukawa rasmi taabudan lillahi azza wa jalla, haitofaa na itakuwa hiyo ni uzushi na ni bid'a. Kwa hiyo haya eleweni ayuha nas.
Baada ya maneno haya, kwa sababu tumeongea kwa muda mrefu sana, lakini tunatarajia kwamba itapatikana faida biidhnillah. Baada ya maneno haya, mzozo wetu mimi na Yusuf bin Diwan aache kurukaruka. Tunamuuliza, wewe bwana Yusuf bin Diwan, ni nani salaf aliyesema, ni salaf gani aliyesema Allahu mawjudun bila makan? Hili swali tutakugana nalo mpaka kufa kwako biidhnillah. Ni nani anayesema hivyo kwamba Allah yupo pasi na mahala? Nikihitimisha audio yangu hii, Bwana Yusuf bin Diwan ametaja maneno Imamu al-Barbahari rahimahullah ta'ala aliposema, wa idha ra'aita ar-rajula mujtahidan fil ibada, utapomuona mtu ni mujtahidi katika ibada lakini mtu wa bid'a, basi usikae nayo huyo. Akafanya taaliki Bwana Yusuf bin Diwan akasema, inawezekanaje mtu akawa ni mujtahid, mtu wa ibada, kisha akawa ni mtu wa matamanio? Kwanza tumsikilize.
Anasema Barbahari, wa idha raaita rajula, pindi ambapo utapomwona mtu mujitahidan, mtu huyo anajitahidi sana fil ibada, katika kufanya ibada, tena mutakashifan, na ni mtu ambaye anadumu katika kuifanya hizo ibada, muhtariqan, lakini kadhalika ni mtu ambaye anapambana sana katika kufanya masala bil ibada, masala ya kiibada. Lakini sahiba hawa, huyo ni mtu wa matamanio. Kwanza hapa jiulize swali, inawezekanaje akawa mtu yeye ni mujitahid sana katika masala ya kiibada, anafanya ibada sana, tena anafanya ibada kwa utaratibu anaotaka Allah subhanahu wa ta'ala, swala tano anatekeleza, haji anakwenda, zaka anatoa, sadaka anatoa, lakini yale mazuri mazuri ya kiibadat yote anafanya huyu mtu huyu, lakini eti huyo anakuwa ni sahibu hawa, ni mtu mwenye matamanio. Inawezekana kweli?
Inawezekana.
Dhiddani la yattafiqan, siku zote vinyume viwili huwa havikubaliani. Ukiona mtu anafanya ibada, basi kadhalika matamanio na maovu huwa yanakaa pembeni. Anakuwaje mfanya ibada alafu wakati huo anafanya maovu? Inawezekanaje mambo ya namna hii? Hii ni hatari sana.
Tena ikaenda mbali.
Tena anafanya maovu kwa kusudia na makusudi. Mtu anayefanya ibada huwa hawi hivyo.
Sahihi.
Cha ajabu, katika darsa lililopita tuliona kwamba yeye anasema mtu akiwa mshenzi anafanya mambo ya ufejuri, ufasiki na nini, lakini mtu wa sunna. Yani vitu ambavyo haviwezekani kabisa. Akiwa ni muovu, ni mtu mfejuri, hawezi kuwa na sunna huyo mtu. Huyo mtu anakuwa na maasi tu.
Maasi tu.
Na akiwa ni mtu wa ibada, basi anakuwa ni mtu wa ibada. Ndivyo inavyokuwa katika hali za namna hiyo. Sahiba hawa fala tajlis ma'ahu. Sikiliza sasa, anatoa maagizo Barbahari. Barbahari anasema huyu mtu akiwa anafanya ibada, ana juhudi kubwa katika sala zima la kiibada, lakini mtu huyo ni mtu wa hawa, wa matamanio. Fala tajlis ma'ahu, usikae naye. Ndo haya wanaofundishana, usikae naye. Wala tasma kalamahu, na wala usisikilize maneno yake. Haya ndo mambo ambayo wanaofundishana wahuni wa kisalafi uchwara aka mawahabi. Na wewe hapo ulipoamka ndugu yangu,
Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Mtu kusema maneno hayo Bwana Yusuf bin Diwan ni mtu ambaye hana misingi ya kielimu wala hajui anachokizungumza. Kwani ni hadithi ngapi zilizokuja kuwasifia makhawarij na kuelezea wasifu wao kwamba ni watu wa ibada sana, yaqrauna alquran, wanasoma sana Qur'an lakini haivuki mitulinga ya vifua vyao, lakini ni watu ambao wanajitahidi katika ibadat. Wakisoma Qur'ani utaidharau Qur'ani yako, wakiswali swala yako utaidharau, wakifunga funga yako utaidharau wewe, kwa sababu ya muwadhaba waliokuwa nao na mahimizo waliokuwa nayo katika jambo la ibada. Lakini pamoja na hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kilabu nar, ni mbwa wa motoni hao. Kwa nini amesema hivyo hali ya kuwa ni watu wa ibada? Kwa sababu ya uzushi waliokuwa nao, waliouzua katika dini ya Uislamu. Kwa hiyo inawezekana kumbe mtu akawa anafanya ibada lakini kuna misingi ameikiuka, ikawa ni sababu ya kuingia katika majanga na kutahadharishwa mtu huyo. Tatizo misingi ya akida huna bwana wewe. Kwa hiyo unakuta bwana Yusuf bin Diwan haya madai yake ni madai ya uongo, wala anajifanya hajaelewa anachokisema Imam al-Barbahari. Ule uzushi wake ndio tatizo, na hivyo tokea salafu walikuwa wakitahadharisha watu wazushi tokea zamani. Tumezisoma akwali hapa.
Hata kama wataonekana watu wara wanajichunga, wanafanya ibada, muda wao wanalingania juu ya uzushi wao, hawaruhusiwi kusikilizwa wala kukaa nao katika majalis za kiilmu kwa ajili ya kuchukua ilmu kwao, hairuhusiwi kisheria. Kwa hiyo hilo lifahamu, makhawariji ni watu wa ibada sana na wanafanya ibada, utazidharau ibada zako, lakini pamoja na hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatahadharisha na akasema, la in ana adraktuhum la aqtulannahum qatla ad, ikiwa mimi nitawadiriki hawa nitawaua kifo cha Ad. Kwa nini alisema hivyo hali ya kuwa ni watu wa ibada na wanawara, wanajichunga na mambo ya muharramat? Sasa usilete maneno haya, haya ni maneno ya mtaani na maneno ya mtu ambaye hana misingi ya kiilmu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ndio nilikusudia kuyazungumza kwa kumjibu bwana huyu Yusuf bin Diwan ambaye amekimbia mjadala wa kushindwa kuthibitisha kwamba Mola wake yuko wapi. Nasallallahu bimannihi wa karamihi yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan wa barakallahu.